Kwa mara nyingine tena, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi ni siku nyingine tunapomshukuru Mungu mwingi wa rehema na baraka ambaye ametufikisha tena siku ya leo, ikiwa ni Dominika ya 4 ya Majilio. Tunapokuwa tunaenda kuhitimisha kipindi hiki cha Majilio, walau tujipitishe kidogo katika kufahamishana. Tunapokuwa tunaongelea Majilio, tunaongelea mojawapo ya vipindi vya kanisa, na ndio kipindi kinachofungulia vipindi vyote vya kanisa. Tunaanza na Majilio, baadaye tunakuja Noeli, kipindi cha pili hicho. Baada ya Noeli tunakuja kipindi cha tatu kinachoitwa Kwaresma. Baada ya Kwaresma tunakuja kipindi cha Pasaka, na cha tano kipindi cha kawaida cha mwaka. Kwa hiyo hivyo hapo ndio vipindi vitano vikuu vya kiliturujia katika mwaka wa kanisa. Kwa sababu tunaangazia kipindi cha Majilio. Kipindi cha Majilio kwa kweli tunatafakari juu ya ujio wa Bwana. Lakini katika kutafakari juu ya ujio wa Bwana, kama tulivyofundishwa kwenye masomo yetu ya lugha, kuna nyakati, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao, sivyo? Past, present na future. Kwa kumbe hata Majilio yamegawanyika hivyo hivyo. Kuna Majilio wakati uliopita, kuna Majilio wakati uliopo na kuna Majilio wakati ujao. Majilio wakati uliopita ni ipi? Majilio wakati uliopita ni pale tunapotafakari tendo la kihistoria la Bwana wetu Yesu Kristo kuja ulimwenguni, akatwaa mwili akakaa kwetu. Hiyo ni majilio pia. Lakini kuna majilio wakati uliopo. Majilio wakati uliopo ni ipi? Ni kila siku ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anakuja katika maisha yetu. Anakuja kwetu kwa njia zipi? Anakuja nasi kwa njia ya neno lake, anaongea na sisi kila mara. Yesu huyo huyo anakuja katika Ekaristi, tunamshiriki kila mara. Lakini Yesu huyo huyo anakuja kupitia watu mbalimbali, watu wema, lakini pia hata wanyonge tunaokutana nao. Mara nyingi tunakutana na Yesu, lakini huenda tunakuwa hatufahamu. Hiyo ni ujio wakati uliopo. Lakini kuna ujio wakati ujao, na yenyewe ni aina pia ya majilio. Yenyewe ikoje? Yenyewe ni pale ambapo Kristo katika utukufu wake atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Hizo ndio maana sasa za majilio katika kanisa. Lakini katika kipindi cha kiliturujia sasa hiki hapa hivi, hiyo ilikuwa ni majilio kwa ujumla. Lakini katika kipindi hiki cha kiliturujia majilio, mara nyingi hii hapa namba 2 huwa tunaiondoa hii ya wakati uliopo. Tunabaki na Yesu katika historia na Yesu wakati ujao, yani atakapokuja kuwahukumu. Kwa hiyo kumbe kuanzia tunapoanza majilio mpaka tarehe 16 tunakuwa tunatafakari ujio wa pili wa Masia. Maana yake tunatafakari pale atakapokuja kuwahukumu wazima na wafu. Na ndio maana tunapoanza Kwaresma mpaka tarehe 16 usikii kupasha habari Bikira Maria wala nini. Tunaanza kusikia taarifa za hukumu na matukio mengine. Yesu anakuja katika utukufu wake, kwa sababu tunakuwa tunatafakari ujio wa pili wa Masia. Lakini kuanzia tarehe 17 sasa mpaka tarehe 24 tunaanza kutafakari ujio wa kwanza wa Masia ambao ni ujio ule wa kihistoria. Maana yake ni pale Yesu Kristo alipotoa mwili akakaa kwetu. Hiyo ndio maana. Lakini sasa pamoja na hali kama hiyo, tunakuwa pia tunabatanisha sasa tafakari hizo kwa mfumo wa Dominika. Na hizo Dominika zinakuwa ni 4. Na zinakuwa sasa zinaashiriwa na uwepo wa mishumaa kama hapa hivi. Na kila mshumaa tunapokuwa tunauona unakuwa na maana yake.
Kila mshumaa tunaokuwa tunauona unakuwa na maana yake, na kila mshumaa unapokuwa unawashwa unakuwa na ishara yake. Mshumaa wa Dominika ya kwanza unaitwa mshumaa wa matumaini. Mshumaa wa Dominika ya pili unaitwa mshumaa wa mapendo, na mshumaa wa Dominika ya tatu unaitwa mshumaa wa furaha. Natumaini pia ni ndio Dominika iliyopita tukaimba na kuimba furaha furaha Yerusalemu, shangilia, kwa sababu tunatafakari juu ya furaha. Lakini sasa kuna siku ya leo sasa, au Dominika ya nne penyewe sasa tunatafakari amani, na ndio maana unaitwa mshumaa wa amani. Na mshumaa wa mwisho sasa ambao unakuwa ni mweupe wenyewe ndio sasa mshumaa wa Noeli, kuzaliwa Bwana. Kwa kumbe hizo ndio maana tano za mishumaa ambayo kila mara tumekuwa tukiona hata katika mitandao ya kijamii. Sasa katika Dominika ya leo tunatafakari juu ya amani, lakini katika kulikumbata swala zima la Dominika ya leo, Dominika ya leo inatuuliza swali moja kwamba kwa nini niko duniani, au mpango wa Mungu katika maisha yangu ni upi? Dominika ya leo inajibu mambo mawili. Niko duniani kwa sababu mbili. Zinaweza kuwepo sababu nyingi, lakini kwa mujibu wa Dominika ya leo tunapata sababu mbili za kwa nini niko duniani. Sababu namba moja ni kutimiza mapenzi ya Mungu, na sababu ya pili kuwa chombo cha amani. Basi katika kuangazia hayo tunaanza kuyasikiliza kutokea kwenye somo la kwanza, ambapo katika kutimiza mpango wa Mungu au kuwa watumishi, leo tunawekewa mojawapo ya vigezo au vigezo vya kimungu vinavyoweza kufanya hilo jambo, ambapo katika kitabu cha Nabii Mika Mwenyezi Mungu anamtolea taarifa Bethlehemu ambaye alikuwa ameonekana ni mnyonge kati ya miji ya Yuda. Na hapo sasa ndio napoanza kumwambia, wewe Bethlehemu wa Efrata, japokuwa wewe ni mdogo kati ya miji ya Yuda, lakini utakwezwa. Hapo ndio tunapoanza kupata picha ya kwamba Mungu anapoanza kutumia kama mtumishi sasa katika kutimiza mpango wake, hajalishi kwamba wewe ni nani, umetokea wapi, una mapungufu yapi, nyumbani kwenu kukoje, au kijiji chenu kikoje. Mungu ni Mungu anayeamua kujichagulia yeyote wakati wowote, na ndio mapenzi ya Mungu yalivyo. Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Maana wanadamu kama inavyosema katika kitabu cha Samueli, wanaangalia kwa nje, bali Mungu huangalia undani wa moyo. Kwa hiyo kumbe kuna watu katika maisha siku zote huwa wanaamini kwamba wao ni wanyonge tu, wao ni wanyonge tu na hawafai kwa lolote. Kwa hiyo kumbe Dominika ya leo inatukumbusha kutokata tamaa katika maisha. Ni Dominika inayotukumbusha kutojidharau. Ni Dominika inayotukumbusha kwamba sisi ni wa thamani sana mbele ya Mungu. Haijalishi kwamba ukoje au na historia ipi au umetokea wapi, kwa sababu mbele ya Mungu sisi sote ni sawa. Kuna watu wana tabia ya kujibeza. Kuna watu wana tabia ya kuona kwamba hata tunaweza kuyatolea hata katika mifano ya nini, hata ya kifamilia tena ya kiukoo. Jambo fulani, mwambie mtu fulani, je, wewe, mimi hamna. Yaani unakuwa unajikunyata kunyata kama vile mnyo. Hapana.
Mwenyezi Mungu siku ya leo anatukumbusha kama alivyomkumbusha huyu Bethlehem kwamba asijione kwamba ni mnyonge kati ya miji ya Yuda, kwa sababu kwake atazaliwa mkombozi. Hivyo hivyo hata katika maisha yetu tunaweza kushangaa kwamba mtu fulani anaibuka kutoka kwenye familia zetu, anakuwa sababu ya ukombozi kwa wengi. Na kwa maana hiyo pia hata ule upande wa pili unakumbushwa katika maisha, usimbeze mtu yoyote, wala usimdharau mtu yoyote, wala usije ukaona kwamba maisha yako upande wako tu, sivyo? Mbele ya Mwenyezi Mungu maisha hayako hivyo. Natumaini hata nyinyi ni mashahidi wa baadhi ya watu, na kwa mtu tunasema jamaa huyu bwana tulisomana alikuwa mbumbumbu, lakini sasa hivi anaendesha ndinga. Ndio, mimi nilikuwa naongoza sana darasa. Lakini ndio hivyo bwana, hata nani tu hata boda boda. Ndio, kwa sababu ni Mungu. Mungu atokee kwenye ukoo wenu. Mungu ni wa wote. Na wala katika maisha nawakumbusha pia hata wale aina fulani watu, kuna wengine wanajisifia historia ya baba zao au baba yako au mama yako. Hiyo ni historia ya baba yako au mama yako, wala sio kitu cha kujivunia. Kwa hiyo kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu tulione katika namna kama hiyo, kujishusha, kujinyenyekeza na kutowadharau wengine kwa hali yoyote ile, kwa sababu kwa namna yoyote ile Mungu kuna siku na yeye na wao watakuwa upande wao. Na katika kuendelea kufafanua sehemu hii kwa kuongezea, labda ili neno Bethlehem tulifafanua kidogo, na baadaye tuje tukaona kwamba liliashiria nini kitu kikubwa zaidi mbeleni. Bethlehem ni muungano wa maneno mawili ya lugha ya Kiyahudi au Kiebrania, na hata tunasema zile lugha za Kisemitiki. Tunapokuwa tunaongelea lugha za Kisemitiki tunamaanisha Kiebrania, tunamaanisha pia Kiarabu. Ni muungano wa maneno mawili, Beit Lekem, maana yake nyumba hiyo Beit, alafu Lekem wa ukamikate. Kwa kumbe Bethlehem maana yake ni nyumba ya waoka mkate. Sasa kwa nini sasa Yesu azaliwa Bethlehem? Aha, Yesu anazaliwa Bethlehem katika nyumba ya waoka mkate kama maandalizi ya awali ya kudokeza uwepo wa Ekaristi. Kwa kumbe Yesu hakuzaliwa tu yani kwa bahati mbaya nani Bethlehem, alizaliwa kama dokezo la kwamba atakuja awe pia mkate wa uzima wa ulimwengu. Hata wewe sehemu uliyozaliwa, jina ulilopewa, sawa, haviwi hivi, vinaashiria kitu fulani, vinamaanisha kitu fulani ambacho sasa ni wewe tu na umakini wako kufuatilia. Kwa hiyo yani, iwe familia uliyozaliwa, mazingira uliyozaliwa, jina uliloitwa limebeba kitu fulani ambalo lazima kukifuatilia na lazima pia kukifahamu na lazima kinakuwa kinamaanisha kitu fulani katika maisha, na ndio kusudi la Mungu katika maisha. Kwa sababu tunaendelea kutafakari juu ya hoja namba 1 ya utumishi. Hapo tumeona kwamba Mungu anaweza kujichagulia mtu yeyote na akaanza maandalizi kama hivyo. Kwa kumbe tumeitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na ndivyo somo la pili pia linaloeleza kwamba zabibu na matoleo hakuzitaka wala hakupendezwa nazo, ila amempa maskini, na anasema kwamba amempa mwili. Na katika hayo imeandikwa, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Je, na Sisi katika maisha yetu tumekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Je, tuko tayari kufanya mapenzi ya Mungu kama tunavyoweza kufundishwa katika katekisimu yetu kwamba kwa nini tuko duniani? Ili tumjue huyo Mungu, tumpende na tumtumikie, na tukishayafanikisha ya mambo matatu tupate kufika kwake mbinguni. Lakini pia kuna hoja hapo. Tuko duniani kwanza tumjue Mungu, halafu baada ya kumjua tumpende, halafu tumtumikie. Na katika kumjua Mungu inatumika akili pia. Hata katika kumpenda Mungu inatumika akili, na hata katika kumtumikia. Ndio maana inasema kwamba amri ya mapendo inasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote na kwa moyo wako wote. Sasa hapa nidokeze kidogo changamoto ya Wakristo wengi. Maandiko matakatifu yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Tatizo la Wakristo wengi, baadhi au baadhi kama sio wengi, tunampenda kweli Mungu kwa mioyo yetu yote na tunampenda Mungu kweli kwa nguvu zetu zote, lakini akili zetu, kwa sababu Mungu anatakiwa kupendwa kwa akili. Hivi kwa mfano unaambiwa katika ulimwengu hata ule wa nje, unaambiwa sadaka ya kujilipua, sivyo? Kwamba kanyaga hapa hivi utapata gari. Yaani kukanyaga tu hivi na kupata gari, halafu baadaye utakuwa unaweka maji au mkojo. Mpende Bwana Mungu kwa akili. Akili pia inatakiwa kushirikishwa katika kumpenda Mungu. Kuna wengine wanaanza kumwambia haya, mshike mwenzako masikio. Haya, anza kusema shim shim vu vu shim shim. Sema napokea, napokea gari, gari napokea. Wewe fanya kazi. Pende Bwana Mungu wako kwa akili. Na unatakiwa kumtumikia Mungu kwa akili. Wewe mwingine unajua kwamba ni kisirani nyumbani kama mke, sivyo? Baada ya kumbe nina kisirani, kumbe nina mdomo, familia yangu haina amani, kumbe nitulie. Unaenda kuombewa amani. Lakini kumbe unajifahamu. Au mwanaume unajijua kabisa matatizo yako. Kile nani kipita kila aina ya sketi. Lakini inatokea mgogoro, unaenda kuombea. Wewe ni swala la kujua kwamba kumbe nimeteleza hapa, niache. Mpende Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa akili. Na tumtumikie Mungu kwa nini? Kwa akili. Na ndivyo Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu anapotufundisha, mpaka alikuja akaandika waraka unaoitwa Fides et Ratio, maana yake imani na akili. Na anasema kwamba kwa Mkristo imani na akili ni sawa na mbawa mbili za ndege zinazomsaidia kuruka. Kwa hiyo kumbe ndege bila mabawa yote mawili hawezi kuruka kwa ufasaha na kufika safari yake. Na ndivyo hata sisi, hata watu wengine mpaka wanathubutu kusema kwamba masuala ya kumtumikia Mungu ni masuala ya imani, hayahitaji akili. Wewe akili inahitaji tena vizuri mno. Na ni dhambi kumtumikia Mungu bila akili. Ni dhambi. Kwa kumbe tunapokuwa tunaongelea juu ya kwamba tumeitwa duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu, tunakumbushwa pia huyu Mungu tunayemtumikia ametupa zawadi ya akili na utashi. Lakini pia akili ni paji la Roho Mtakatifu linalotusaidia kumwelewa Mungu vizuri na kumtumikia ipasavyo. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, tumeitwa kuwa vyombo vya amani katika maisha yangu. Je, ni swala tu la kujiuliza, je, mimi ni chombo cha amani? Na hilo linajibika vyema katika somo la Injili. Bikira Maria anasafiri, anaenda umbali mrefu Tena imetajwa hata kwenye milima. Sasa sijui kwa hapa milima sijui tungetolea wapi mfano mzuri. Basi nidokeze kwa watani zangu tu wa Pare, milima ya Upareni. Naenda mpaka safari ya Upareni kwenye milima, anakutana na shangazi yake Elizabeth. Ujio wa Bikira Maria unakuwa ni sababu ya furaha moja kwa Elizabeth na kwa kitoto kichanga kilicho ndani ya tumbo la nani? La Elizabeth. Yaani hapo anaongelewa nani? Yohana Mbatizaji. Anafurahi. Sio tu kwamba anafurahi. Kwa sababu gani? Anafurahi kwa sababu Elizabeth anafurahi kwa sababu Bikira Maria amekuja kama chombo cha amani. Je, mimi ninapokutana na watu katika maisha yangu, je, watu wamekuwa na amani kwa sababu ya uwepo wangu? Je, nafasi yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote ile ni sababu ya amani kwa wengine au ni sababu ya machozi kwa wengine? Je, mimi ni chombo cha amani? Mimi kama baba wa familia, je, ni chombo cha amani kwa mke wangu na watoto wangu? Au unapofika watoto unakimbia kwenda kulala? Yaani unaigiza kama ulikuwa unasikia tu watu chereko chereko, lakini unapogonga mlango kimya na watu wameshaanza kukoroma watoto hapo. Kwa sababu mimi sio chombo cha amani. Je, mimi kama mama wa familia ni chombo cha amani? Mojawapo ya sababu kwa nini watu wanaume muda mwingine wanakesha kwenye stuli ndefu. Si nadhani umeshanielewa. Eh? Bado. Basi naenda moja kwa moja. Kwa nini unakesha kwenye baa? Yaani anaona bora tu achelewa kwa tumelala. Kwa sababu wewe sio chombo cha nini? Cha amani. Je, kazini kwangu mimi ni chombo cha amani kama Bikira Maria, kwamba napokuja watu washangilie, ah, fulani amekuja, ah, fulani, ah, lipumbavu na lenyewe limekuja. Wapendwa, tuwe vyombo vya amani katika maisha ya wengine. Tuguse hata kwa vyeo tulivyo navyo. Tusiwe sababu ya mtu yeyote kutoa machozi ya aina yoyote yale. Hata kwa dhamana zetu ziwe sababu ya amani kwa wengine. Kama Bikira Maria ametukuzwa, lakini anaendelea kuwa chombo cha amani. Lakini kuna ufafanuzi pia wa kiteolojia katika somo la leo. Katika somo la leo maagano mawili yanakutana. Mfungaji wa agano la kale anamkabidhi majukumu mfunguaji wa agano jipya. Yaani Yohane Mbatizaji anakuwa ni mfungaji wa agano la kale, na Yesu Kristo katika tumbo la Bikira Maria anachukua sasa kijiti cha agano jipya. Na ndio maana tunasikia hawa watoto wote wawili wanashangilia. Yohana tumbo la akina mama anajua mtoto anacheza tumboni, sivyo? Sasa hapo anacheza kwa sababu amemuona Masia. Ni tumbo kwa tumbo, ni mimba kwa mimba. Japokuwa ya Yohane ilikuwa inamzidi mwenzake miezi 6. Zilikuwa zinatofautiana miezi 6. Na hapo sasa ndio tunapopata pia fundisho la kimaadili ambalo ni changamoto pia katika nyakati za sasa. Je, mwanadamu anaanza kuwa hai muda gani? Na thamani ya mwanadamu inatakiwa itunzwe muda gani? Somo la leo linajibu vyema kabisa kwamba pale tu mwanadamu anapotungwa mimba, uhai wa mwanadamu unatakiwa kulindwa na kutetewa, sio baada ya kuzaliwa kama nadharia zingine za maisha zinavyosema kwamba kutungwa mimba si jambo sana, bado inakuwa ni ujiuji, inakuwa ni damu damu. Kwa hiyo mimba inaweza ikatolewa.
Kwa sababu si chochote, si lolote, wala haijielewi. Kwa kumbe leo pia tunakumbushwa wajibu wa msingi wa kutunza na kutetea uhai tokea pale tu mimba inapotungwa mpaka mwanadamu anapomaliza maisha yake hapa duniani. Hiyo pia ni amani, kwa sababu muda mwingine katika nyakati zetu tunakosa amani kwa sababu tumemwaga sana damu, ikiwemo kwa njia hizo. Huwezi ukawa na amani wakati kuna damu ulimwaga. Na hapa sasa wanaolaziwa mzigo ni wanawake, lakini hizi mimba zijitokezi hivi hivi, kuna mwanaume na mwanamke. Utaenda kuungama bwana, utaenda kuungama yapo unampa. Na hapo sasa sio hawa tu wawili, mpaka na mshiriki wa mwisho. Uwe nesi huko, uwe daktari, umezilamba hizo pesa kwa tamaa, umemwaga damu. Mwache, huwezi kujua mipango ya Mungu. Ndio tumeshafundishana hata katika nyakati ngumu kama hizi, Mungu anaweza akatenda jambo hata kama imetokea katika namna ya mazingira yasiyo ya kindoa, lakini uhai wa mwanadamu ukishapatikana lazima utetewe na ulindwe na utunzwe, na hapo ndipo tutakapopata amani ya kweli. Lakini sasa lingine tunakumbusha siku ya leo kwamba tufanye nini ili tumtumikie Mungu ipasavyo na tuwe watu wa amani. Tumepewa pointi moja tu siku ya leo: unyenyekevu na kujishusha. Ili tumtumikie Mungu katika hali njema, lazima kujishusha na kuwa watu wanyenyekevu kama Bikira Maria siku ya leo. Bikira Maria mpaka Elizabeth anashangaa, inakuwaje hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana alikuwa ameshamuona kwamba wewe ni mbarikiwa mno, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na huyo utakayemzaa amebarikiwa. Anashangaa. Lakini tutakuja tusikie baadaye kwa watu tutakaofuatilia masomo. Baada ya Bikira Maria kuambiwa maneno, anaimba wimbo wa Magnificat, moyo wangu wamtukuza Bwana. Anaimba na yeye huo wimbo. Lakini hoja ya leo ni unyenyekevu na kujishusha katika maisha. Ndugu zangu wapendwa, ili tuishi kwa amani na watu na tuweze kumtumikia Mungu ipasavyo, fadhila ya unyenyekevu lazima itawale maisha yetu. Fadhila ya unyenyekevu ndio mama wa fadhila zote. Fadhila ya unyenyekevu ndio itakayotuwezesha kumtumikia Mungu ipasavyo, na fadhila hii ya unyenyekevu ndio inayotupatia hata kibali hata mbele ya Mungu. Daima anayejiinua katika maisha anashushwa, na yule anayejishusha au kujinyenyekeza, Mungu daima humpandisha viwango na viwango. Angalieni watu wote walioanguka kimaisha. Moja wapo ya sababu ni kiburi na majivuno. Moja wapo ya sababu kubwa ambazo zimewaangusha watu wengi waliowahi kuinuliwa na Mungu ni kiburi na majivuno. Kuna msemo unasema kwamba juhudi hutufikisha kwenye mafanikio, bali unyenyekevu hutubakiza kwenye mafanikio. Nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.